Mafanikio ni nini? Imeandikwa na Godius Rweyongeza na kusomwa na mimi Fadhil Kirundwa. Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga na channel hii, naomba usiache kubonyeza button ya subscribe hapo chini na kengele iliyoko mbele yake ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa pale nitakapokuwa nimekuwekea ujumbe mpya kila nitakapoweka. Sasa tuendelee na makala yetu hii ya leo. Mafanikio ni kitu ambacho kinakuwa na maana tofauti tofauti kwa watu. Kwa mwanafunzi, mafanikio yake ni kufaulu mtihani. Kwa mwanachuo, mafanikio yake ni kuweza kupata kazi baada ya kuhitimu. Kwa aliyepata ajira, mafanikio yake yanaweza kuwa ni kupandishwa cheo au kuoa au kuolewa au kuanzisha biashara au kujiajiri. Hivyo, hakuna maana moja ya mafanikio ambayo inaweza kuwekwa kama maana ya kimataifa ya mafanikio. Maana ya mafanikio unajipa mwenyewe. Wewe mwenyewe unapaswa kujipa maana ya mafanikio. Jua ni kipi ukikifanya na ukikikamilisha kinakuwa kinaashiria kuwa umefanikiwa. Lakini pia kitu kingine, unapaswa kujipa orodha ya vitu ambavyo utavifanya maishani. Orodhesha vitu ambavyo unataka ufanikishe na ufikie. Kwa mfano, orodha yako inaweza kuwa na vitu kama gari utakalomiliki, nyumba, mwenza wako, sehemu utakazotembelea kabla ya kufa, vitu utakavyofanyia kazi kabla ya kufa na kadhalika. Kwa kitabu chake cha Who Will Cry When You Die, Robin Sharma anashauri uandike vitu 101 utakavyofanyia kazi kabla ya kifo chako, na hivyo ndivyo vitabeba maana yako ya mafanikio. Hata hivyo, hivi vitu visibebe furaha yako kwa kutaka kuvifanikisha, bali wewe ufurahie ule mchakato wa kufanikiwa zaidi na kwa kuvifanyia kazi. Makala zingine zinazoendana na hii zinapatikana kwenye website ya www.songambele.co.tz, ikiwemo makala ya mafanikio sio ajali. Makala nyingine ni Tai anatufundisha somo hili kubwa kuhusu maisha ya mafanikio, na makala nyingine Amsha Uungu Ulio Ndani Yako, sifa tatu za kimungu unazopaswa kuzitumia kuanzia leo, na makala nyingine ya mwisho, hiki kitu ndicho chanzo cha mafanikio yote. Mwandishi ni Godius Rweyongeza. Mimi ni Fadhil Kirundwa. Mpaka wakati mwingine, asante.